Hii ndo serikali kuu ya umbea. Kipaumbele namba 1 umbea, namba 2 umbea, namba 3 umbea, umbea, umbea. Za kunyapia nyapia zinadai kwamba eti lakini nikisema nimesema na sifuti. Kutoka kwa snitch mzuri mzuri anadai kwamba hivi karibuni yalitokea majanga makubwa yakihusisha wasanii wa record label moja hivi ya Free Nation. Inasemekana lakini eti sasa wasanii wawili kutoka kwenye record label hiyo, yani bosi na msanii wake, si inafahamika wazi wazi kwamba wana kwaching kwaching. Sasa unaambiwa mtoto wa kike akagundua kwamba wa ubavu wake ana mchepuko wa nguvu upo Ulaya, si akanywa sumu. Inasemekana lakini ikabidi awaishi hospitali huku na huku huku na huku. Ndugu bosi na yeye ikabidi atume majeshi hospitali, na yeye mwenyewe akafika pale akakuta bidada kishasaidiwa, akapumua uf uf uf, bebi nashusha mapanga chini, nakupenda wewe, yule naachana naye. Kweli bebi? Jamani usinifanyie hivyo, mimi nakupenda sana. Bebi, mimi nakupenda zaidi. Yaani mimi nikiwasha mdundo na Coca-Cola ile ya chupa, mpenzi wangu nakuona wewe. Hata mimi. Usirudie tena. Nani na nani hao? Inasemekana eti ni Nay wa Mitego na baby wake bibie nini.
Halo.
Halo nini?
Eh.
Mambo?
Poa.
Uko fresh?
Niko fresh.
Uko wapi nini jamani?
Nani anaongea?
Ndugu yako wa damu hapa, shemeji yako mkuu, naitwa Soudy Brown.
Niambie.
Poa, yani mimi katika wale mashemeji wale, mimi yule mkuu yule.
Shemeji kwa nani?
Acha mambo yako. Sikia.
Mambo gani sasa? Ehe, niambie.
Poa, uko home Sinza?
Hapana, niko kwa mama.
Uko kwa mama. Tangu lini?
Eh, tangu juzi.
Wewe naye ukikasirika ndo umekasirika, aurudi nyuma.
Kwa nini?
Hemu shusha mapanga chini basi.
Kwa nini?
Nini? Shusha mapanga chini, rudi kwa ndugu yangu bwana.
Nirudi kwa ndugu yako yupi?
Ndugu yangu wa siku zote wa damu.
Kwani vipi yani? Maana hata sielewi.
Nasemaje? Wewe ukinyanyua upanga basi kama mpenzi wako mtu amekubali kuwa chini, down to earth, amekuja mpaka hospitali kukuangalia, msamee, shusha mapanga chini.
Eh. Hospitali tena jamani. Eh, jamani jamani. Hayo tena mapya. Mimi sijui hata naongelea nini.
Hivi unajua mzee baba anakupenda wewe zaidi ya yule wa nani wa Ujerumani yule sijui.
Bwana mimi haya mambo siyajui. Kwa hiyo mpigieni simu mwenyewe.
Wewe mpaka ukapaniki noma noma.
Ah, Sudi, hebu nikaushie bwana.
Mara ukameza njugu.
Ndugu gani? Ndugu gani?
Wewe sinasikia umemeza njugu?
Sudi unataka kwani unataka nini Sudi?
Nasemaje mzee baba kweli amekiri kwamba alikukosea na nini, kwamba kule Ujerumani sijui Ulaya tabwaga, anakupenda wewe.
Ehe. Mimi sijui mambo ya Ujerumani, si mambo ya Ulaya, si mambo ya wapi, sijui chochote. Kwa hiyo yote unaoniambia mimi hata siyajui.
Wewe si ulikunywa nani vidonge?
Nilikunywa nini?
Nasikia baada ya kusikia kwamba mzee baba ana mchepuko
Ninywe vidonge kwa sababu gani yani? Kwa sababu ya mtu au?
kwa sababu ya mahaba.
Mungu wangu, hebu Sudi naomba uniache kidogo.
Sasa mzee baba si
Hayo mambo mimi siyajui, kwanza nayasikia kwako.
we au kunywa? Ulikunywa wewe?
Sijui chochote yani. Sijui chochote yani, kwanza nasikia hayo mambo kwanza nayasikia kwako. Mimi sijui.
Mbona ombea anasema kwamba ulikunywa vidonge ukapelekwa nani hospitali?
Ushasema wambea sasa, wambea ni kuna mawili, inaweza akawa ni kweli au yakawa ya uongo. Kwa hiyo mimi nasema ni ya uongo. Mimi si hivyo vitu, havijanitokea, sijafanya chochote. Mimi maisha yangu yako tu kwa kawaida kama ninavyoishi siku zote basi.
Wewe na Nay wa Mitego mmemalizana kwa amani kabisa.
Tumemalizana kuhusu nini? Mimi na nini, mbona tuko fresh tu yani kama tunavyokuwa tu siku zote.
Wapenzi.
Hapo sasa kwenye wapenzi si nini mimi sijui, lakini mimi tuko tu kawaida kama tunavyokuwa tu siku zote.
Unajua unapopenda kukanusha kanusha hivyo utaibiwa kweli kweli mazima.
Mwanaume anaibiwa anapotaka yeye kuibiwa. Kwa hiyo haijalishi.
Watapita naye kina dada.
Tuje kwa heri bwana.
Asikia. Kwa hiyo wewe una uhakika kabisa ni Nay wa Mitego hawezi kuibiwa.
Ehe.
Hapo kafika.
Mimi sijui wewe unaongea wewe. Mimi nimeweka tu in general kwamba mwanaume anaibiwa anapotaka kuibiwa. Mwanaume yoyote yule. Mimi simuongelei Nay, namuongelea mwanaume yoyote. Anaibiwa endapo yeye mwenyewe atataka kuibiwa, lakini unless otherwise hakuna jipya.
Ataibiwa zaidi pale mahusiano yanapokuwa ya siri. Kunakuwa kuna possibility nyingi za kuibwa.
Mimi sina mahusiano ya siri. Mimi mbona watu wanamjua mpenzi wangu ni nani?
Si Emmanuel Nay wa Mitego.
Sudi, hebu bwana kwa heri.
Nikisema nimesema na sifuti.
Na kuna kazi nafanya.
Na sifuti. Kibonge.
Sudi.
Frankie.
Niambie Sudi.
Poa poa. Frankie Kibonge, wapi yo?
Natoka home naenda ofisini.
Ah, unazungumzia kutoka kwenye kiswaswadwe.
Ndio.
Uko karibu na Nay hapo Mitego?
Amelala kwa sasa.
Ah, mwamshe, mwambie ampigie nani? Ampigie simu nani nini kisha msamehe.
Yaani amsamehe kwa kitu gani? Kwa sababu hawa watu unajua washaachana muda mrefu na Nay sasa hivi yupo kwenye maisha yake, ana mahusiano yake mapya pia.
Wameachana wapi bwana? Wameachana hawa?
Kweli wameachana na Nay sasa hivi ana mahusiano yake.
Mwanamke wake yupi huyo?
Mwanamke yeye mwenyewe atakapoamua kuweka wazi, Nay mwenyewe ataweka wazi. Na swala la nini sijui kunywa sumu, si hakuna mtu anajua nini anakunywa sumu. Ndio kwanza nasikia kutoka kwako. Mimi najua nini alikuwa anaumwa basi.
Nini kaja sumu, Nay wa Mitego ikabidi aende hospitali pale ashushe mapanga chini wakayamaliza.
Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Na siku ambayo nini anaumwa, Nay alikuwa hana taarifa na alikuwa hajui kwamba nini anaumwa. Nilikuwa hiyo taarifa nilipata ni mimi. Unaelewa? Nilipata taarifa nikaenda mpaka hospitalini, nikaongea na dokta, alikuwa anaumwa malaria, unaelewa? Na baadhi na hata familia yake na marafiki zake walikuwa pale, lakini
Ah, Frankie Kibonge.
ushahidi mnao kabisa, ushahidi wa daktari mnao kabisa. Yaani ile kwa sababu mimi ndio nilipata hela, naye alinitumia hela kuweza kwa sababu bado ni msanii wa Free Nation. Hata ukiangalia kwenye biography yake bado ni msanii wa Free Nation, pia ina namba yangu mimi pale. Kwa vitu kwenye vitu kama hivyo lazima aweze ku
Ah, basi sawa mzee baba. Ukisema umesema na ufuti.
Haya.